Yesu ninambariki, hakuna wa kumlaani, na kazi yake ikazidi kutambulika katika jina la Yesu. Nimeomba nyota yake ikang'ae, hakuna wa kuifuta kama nyota ya Yesu Kristo haikufutika na ya kwake haitafutika.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa leo? Mungu awabariki wote ambao mnashiriki leo mtoko wa Pasaka. Pasaka ni siku pekee ambayo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wakati wanasherehekea Pasaka, akawaambia, usiku wa leo mtakuwa mnahamishwa kutoka Israeli. Kwa wakati wa Pasaka tunakumbuka majira ya kuhamishwa, na kila mmoja leo haujatoka tu, bali umekuja kuhamishwa. Haleluya. Kwa hiyo niseme siku ya leo ambapo Christina Shusho na dada yangu Rose Muhando tukiwa tunasherehekea miaka yao ya 20 ya wao kusimama kwenye game ya Injili, kiukweli Mungu awabariki sana. Itoshe kusema kwamba leo Wakristo tumekusanyika na watu ambao si Wakristo. Tuna jambo la kujifunza. Nataka nitoe neno la baraka kwa mkurugenzi wa Wasafi Media, Diamond Platnumz, kwa sababu wako Wakristo wengi ambao wangeweza kufanya hichi kitu ambacho kimefanyika leo hapa, na wana nafasi ya kufanya lakini hawakuweza kufanya. Lakini kijana huyu mwenye upendo, mnyenyekevu, amefanya kitu juu ya Christina Shusho na Rose Muhando, na si kwao tu, amefanya kwenye Injili, na si kwenye Injili tu, amefanya kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kama Watanzania tuna jambo la kujifunza pia. Binafsi nilitamani siku ya leo iwe ni siku ambayo Tanzania itajifunza kitu kutoka kwa huyu bwana. Kufanya kitu ni moyo. Haleluya. Kwa hiyo Diamond ametufundisha kitu wa Kristo kwamba kutoa si mpaka uwe na fedha, kutoa ni moyo, kwa sababu kuna wengi wana nafasi ya kutoa lakini wameshindwa kutoa. Kwa siku hii ya leo ni siku ambayo ni somo, ni sawasawa na yule akida ambaye Yesu alienda Kapernaum kwenye Luka 7, akawa ameenda kuwahubiria watu wengi sana. Alipokuwa akiwahubiria watu wengi, wakamfuata wakuu wa nchi, wakamwambia, Bwana, tunaomba uache kuwaombea watu, ukamwombee mtu mmoja ambaye huyu analipenda taifa lake na huwa anajitoa hata ameweza kujenga sinagogi. Kwa hiyo Yesu akawaacha maelfu akaenda kuwahudumia hao watu. Kwa hiyo niseme kwamba Diamond anastahili kupongezwa na anastahili kuombewa. Na kama angekuwepo hapa leo ningetoa, angekuwepo bado ningetoa neno la baraka, ningetaka nimwombee hadharani. Lakini Mungu aseme, nasema tu kwamba imetosha. Mungu awabariki sana. Wakati huu ningetaka nikaribishe watu, kama Diamond ametoa pesa, na sisi leo Yesu tunakumbuka kwamba Yesu aliutoa uhai wake. Nataka na sisi kila ulioko ndani unachukua sadaka kutoa, kwa sababu leo ni siku ya upendo. Tunamkumbuka Yesu Kristo aliutoa uhai wake hata akafa kwa ajili ya kila mtu. Kwa hatutoi tu kwamba tunatoa sadaka hii, nitaiombea pia itaenda kufanya kitu kwa Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Haleluya. Kwa kila mmoja ndani nitatamani usiku wa leo, hii ni ibada kamili. Nitatamani ushike sadaka ulionayo, uje nayo hapa mbele, utaiweka hapa, nitaibariki, alafu hii sadaka itaenda kwa Christina Shusho na Rose Muhando. Kwa kama Ukasema unapenda alafu utoe. Yesu alipoupenda ulimwengu aliutoa uhai wake. Kwa kila mmoja hapa, shika sadaka ulionayo, kimbia mbele uje uweke mahali hapa. Kama unampenda mtu lazima utoe. Haleluya. Kwa kama uko hapo unasema unampenda Christina Shusho, unampenda Rose Muhando, nataka tushike sadaka ya kusindikiza ibada hii. Huu ni sio mkesha wa kawaida, hii ni ibada. Haleluya. Kwa karibuni wote, tutaweka hapa mbele. God bless you. Ukiona ndugu yako atoe hapo pembeni, muulize kwa nini utoe. Una 20,000, una milioni, una 100,000, na hata kama unataka kuswap, swapping machine ipo. Just come. Utaswap hapa, utaacha receipt, tutawapa kesho. Hapo sherekea kusulubiwa kwako, matatizo yote yaliyoingia nayo humu ndani yakawa yanasulubiwa pale msalabani. Mwenyezi Mungu uwabariki wote wanaosapoti huduma ya Rose Muhando na Christina Shusho. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Lakini kwa nafasi ya pekee ningependa leo Diamond Platnumz nikuombee mbele ya Watanzania wote. Wewe ni kijana wa tofauti, moyo wako wa unyenyekevu na jinsi ya kujitoa ambako unajitoa umetufundisha Watanzania na Wakristo kitu kikubwa sana. Kwa ningesema tu kwamba karibu hapa mbele nikuombee na wewe utatamka neno. Makofi kwake, makofi kwake. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, ikiwa leo tunasherehekea Pasaka duniani kote, Mwenyezi Mungu, Diamond Platnumz kama Pasaka inavyosherekewa kila bara, kila nchi, baada ya Pasaka kila nchi, kila bara likasherehekea kazi anayoifanya. Nyuma yake kuna ajira na familia nyingi zinaishi kwa sababu baba ametambua mchango. Hakuangalia dini wala kabila, ameangalia utu na uzalendo. Yesu, ninambariki, hakuna wa kumlaani, na kazi yake ikazidi kutambulika. Katika jina la Yesu nimeomba, nyota yake ikang'ae, hakuna wa kuifuta kama nyota ya Yesu Kristo haikufutika na ya kwake haitafutika. Amen. Mungu akubariki sana.
Nawashukuru sana na tuendelea kushirikiana na tunaongea na kamati pale na taasisi kwamba huu ni mwanzo tu. Wakati tuliposema mwanzo, si jukumu letu kuhakikisha tunaunga mkono kila idara. Ni waahidi huu ni mwanzo, sio tu kila mwaka, lakini katika kila tukio muhimu tutahakikisha kama tunaunga mkono kwa asilimia kubwa kabisa. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Na pia niwakumbushe kwamba leo pia tutatambulisha kipindi chetu kipya cha Jumapili ambayo ilikuwa kinafanyika, kutambulisha watu wapya ambao watakuwa wanafanya pia. Kiukweli kuna vitu vingi sana na nashukuru, mimi sio mwongeaji mzuri.
Mungu akubariki. Makofi kwake. Makofi kwake kama una wivu. Nasema asanteni, Mungu awabariki sana. Amen.
Yes. Makofi mengi sana.